Sana.
Poa poa.
Tunaona umepata ni tuite ambassador, eh?
Tunaweza tukasema hivyo afu tusiseme hivyo kwa sababu mwenye hiyo ofisi ni ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Kwa hiyo iko namna ambayo kuna vitu ambavyo tuna share. Kwa hiyo imekuwa rahisi mimi na yeye kufanya kazi na yeye.
So far bifu yako wewe na Z the Cute imeishia.
Mimi sina bifu na mtu.
Okay. Ile ilikuwa so beef kabisa.
Sijawahi kuwa na bifu na mtu, kwa hiyo sijui unazungumzia vipi. Yeye aliongea tu, alijisikia kuongea kile ambacho alikiongea na mimi niliongea, kwa hiyo haikuwa bifu hivyo.
Okay. Kwa bado mnawasiliana fresh tena.
Sijaongea naye muda mrefu sana.
Okay. Issue yako na Baraka The Prince imeishia.
Tusimzungumzie huyo mshamba, achana naye. Achana naye huyo.
Kwa nini?
Mwache bwana afanye maisha yake. Mziki wenyewe kwake ushakuwa mgumu. Kila ngoma anayotoa watu wanaona kama anatoa dogoli.
Hivi ni kweli kwamba hawezi kurudi katika pitch yake aliyokuwepo katika industry ya Bongo Flava?
Labda akamwombe msamaha mganga wake.
Tunaona kuna zile comedy zako ambazo unazokuwa unazitengeneza unaziposti Instagram. Kuna lolote ambalo tutegemee very soon kwa sababu comment zimekuwa nyingi sana mzee wangu.
Chochote ambacho kinaweza kutokea ambacho naweza kukifanya basi watu watakiona.
Kuna zile negativities ambazo ukiposti watu wako wanazichukulia, yani wewe kama wewe hazikukati?
Hapana, mimi unajua naaminigi kitu kimoja. Binadamu yoyote huwezi kufanya jambo, yani binadamu tulivyo huwezi kufanya kitu ukamridhisha kila mtu. Kwa sababu leo hii mimi nitavaa labda sketi, atatokea mtu atasema shoga si na nini, lakini yupo mtu ambaye hajawahi kuvaa sketi, hajawahi kuvaa heleni, lakini still watu wanasema shoga. Na wewe nadhani mfano unao huo. Kwa hiyo kama kuna kitu kwangu mimi nakiona kinaniingizia faida yoyote ambacho hakiniumizi, hakiniletei madhara yoyote, kwangu mimi nitakifanya.
Okay. So far Tanzania wategemee nini kutoka kwako mzee?
Kazi nzuri zipo zinakuja nyingi, ila saizi tuna tamthilia yetu ya binadamu ambayo iko YouTube, lakini pia inaruka kupitia TVE. YouTube inaruka Jumamosi saa 3 kamili usiku, TVE inaruka kila Jumanne saa 3:45 usiku.
So far tulimsikia Temba Chege akisema kwamba umeingia katika industry sasa hivi ni mwanamuziki. Is it true?
Mimi bwana mziki naupenda kabla hata haya maigizo. Kwa hiyo hata wakati na aso zamani nilikuwa na aso kupitia mziki, japo nilikuwa sijui kuimba, lakini nilikuwa napambana nikiamini kuna siku watu wataelewa kwa namna yoyote, hata kama kuimba mabata madogo madogo. Kwa hiyo tuzidi kuombeana na upenda mziki, lakini si wenyewe naona kama haunipendi, ila kuna namna utanipenda.
Ikigoma unarudia tena mzee wangu.
Narudia, nitafanya tu.
So far sasa una date na nani?
Siko tayari kuzungumza hilo kwa sasa, lakini nipo kwenye mahusiano.
Very strong.
Asilinesi yako strong hata haeleweki.
Kwa sababu ya kuaga siri sana, unajua hapo uko mguu nje mguu ndani.
Mahusiano yangu. Mahusiano yangu hayatakagi kudumu.
Hata ukihangaikaje.
Hamna, yanadumuki, kuna namna nafikaga miaka 3.
Wewe mahusiano yako ambayo yamekaa muda mrefu sana ni ya miaka mingapi? Au miezi mingapi?
Alafu sasa mimi mahusiano yangu mengi unakuta tunaenda mtu hata miaka 3, tunaenda tuka break up, ukakuta kabisa labda miezi 6 hivi, tunarudiana tena. Tunakuta yani yako hivyo hivyo, yani hayaeleweki eleweki.
Yana break za hapa na pale.
Lakini niko kwenye mahusiano.
Okay. Haya, poa, asante.
Asante sana.
Stan Bakora, unaamini katika kiki? Kwa sababu tumeona wasanii wengi wa kwenye muziki wanapenda sana kutumia kiki ili waweze kutoka na
Sasa fanya kiki afu kazi ikiwa mbovu ndo utakuwa mtihani hapo. Kwa kama unafanya kiki fanya afu lete jambo liwe zuri.
Kwa sababu juzi kati tumeona kuna kike ambaye alikuwa anatembea msanii wa The Mafic kujiektisha kwamba
Ile sasa iza ule unani ule ukolo ule vile vile sio. Unani kufa. Vile kama Meja alijifanya kama Yesu Kristo siku ya tatu kafufuka. Ile sio.
Wewe kama msanii unaichukuliaje hiyo na tuwategemee kufika mbali kwa kiki labda?
Mimi sipendezi kwa sababu haya umefanya umekufa, watu wamejua mzima, leo hii kuna nini? Basi at least ungekuwa umelitoa ligoma kweli linaenda basi.
EP au ya albamu.
Mbona kama Meja at least alichokifanyaga. Japo sio kitu kizuri kufanya vile, lakini alivyoona ile akatumia nafasi ile pia kufanya ngoma kuachia, basi ndio hivyo, Mungu amebless.
Na tutegemee Stan Bakora naye kufanya kiki ili iweze
Ya kufa.
kiki yoyote tutegemee kwako na wewe pia
Staki bwana, mimi staki. Tena ya kufa ndo staki, itakuja kumuua yule bibi yangu. Staki.
Ukiambiwa umshauri kitu kimoja Baraka The Prince utamshauri nini?
Kwa nini yani kwanza yeye kwa nini kaja damu miaka mingi nzio anakuja anapata rangi rangi aichukue, kwa nini bado mweusi? Baraka bwana ananichosha, achana naye bwana mpumbavu, sina cha kumshauri, ashauriki.
Na kuitikia. Mimi naitwa Stan Bakora, nadhani hakuna ambaye anifahamu. Kubwa zaidi limetuleta hapa kwa Amuru kwa ajili ya kuwahamasisha watu ili tulete gari zetu hapa. Nilikuwa naangalia gari ya Yasini hapo nje inalia kila kitu, yaani kila kitu kwenye gari kinalia. Sasa huo ni mtihani. Kwa hiyo lete hapa, na oili nzuri ni hii hapa Oryx ambayo inatembea kilomita 5,000 mpaka 10,000. Kubwa ambalo nataka kulisisitiza zaidi, kuna ile ofa. Ukija kufanya service unaangaliziwa gari yako. Aliongea neno la Kiingereza, nadhani inawezekana kuna wengine wamewaacha kwa sababu ya elimu za cardiognosis, kupima magari.
Diagnosis, kupima magari yani kutumia kompyuta.
Kwa hiyo inabidi niwadadavulie kwamba wanapima magari kwa kompyuta bure, lakini ukija kufanya service, sio uje kupima magari tu hujafanya service, ambao kikawaida hiyo ya kupima magari yenyewe huwa ina chaji zake, lakini ukifanya service hapa utafanyiwa hiyo bure. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, nitumie muda huu kuwahamasisha watu walete gari zao kwa Amuru Auto Electronic, kwa sababu ndio gereji bora mimi naamini kwa sasa hivi. Na hata ukipoteza funguo ndio ana mashine yeye za kuchonga funguo. Kama gari yako ina ile tinyenye, unataka iwe push to start, anakuwekea, yote yanawezekana. Kwa hiyo niendelee kuwahamasisha pia kutumia oili ya Oryx, ndio oili bora kwa sasa hapa Tanzania.
Matatizo mengi ya magari. Labda kwako wewe, uwekezaji nje ya mziki unaweza kuzungumziaje kwa wasanii? Unaleta impact gani kwenye maisha yako tofauti na kutegemea mziki?
Uwekezaji ni kitu kizuri sana, alafu nilijaribu kuweka hilo sawa. Siko partner na Amuri kwenye gereji, tuna vitu vingine apart from mambo haya tunayofanya hapa, lakini kwa sababu tunafanya vitu pamoja, imekuwa rahisi mimi kunivuta kuja kuelezea hili swala ambalo linafunguliwa leo rasmi la Amuri Auto Electronics pamoja na Oryx Tanzania. Lakini katika kuelezea kuhusiana na uwekezaji, nafikiri ni kitu muhimu, ni kitu muhimu sana unapopata sehemu ya kuingiza kipato, kile kipato hakitakiwi kiingie tumboni tu direct, inabidi kikakae sehemu ili kijizae tena huku pasife. Unajenga huku, unachukua, unaenda kujenga na kule, unakuwa mtu mzito sana kwenye swala zima la mapato. Kwa hiyo kuwekeza ni kitu kizuri kwa sisi ambao tunapata hela za, unajua mziki ni hela kama za kubeti eh. Huyu ndugu yangu amenisikilizisha mziki, amekuwa msanii sasa hivi wa ngoma za Bongo Flava, kawekeza naye. Kwa hiyo ule mziki ukitoka anabeti, watu wataupenda au hawaupendi.
Kwa nini nitolee mfano mimi?
Wakiupenda ule mziki, ina maana utapata mapato, sio? Ukipata mapato sasa inategemea na wewe yale mapato unayapeleka baa au unayapeleka kwenda kutengeneza vitu vingine.